Naomba kwanza utuambie jina lako nani?
Jina langu Bibi Kombo Bwana, na kwetu ni Kiwayu.
Aha. Kwenu Mkiwayu. Sasa katika hizi sherehe mbalimbali ama kazi mbalimbali za Wabajuni, mojawapo nkupaza.
Mojawapo.
Naomba utuelezee kupaza, hii sherehe hii hufanyika vipi?
Haya, kupaza kwanza utachanga, utasoa, usoe mpaka umalize, kisha upepeche nchama, kisha uwanike, kisha sasa ndo utaweka jiwe.
Ah, ah, aha, mhm, naam, aha,
Sasa upaza sasa. Ndatupe ndatuwe, e mwenye haya na ruhuma, nadhalili nadhalili, ae, mimi sikuweza kudhandama, ikibali ikibali, kuwa sasa limekoma. Tumaufundie sera, ae, mimi hataki kunena nami, ituma ufundie sera, ae, hataki kunena nami. Unakasa baharini, ae, imi hudhalia kitangani, ikuna nayo ndama kuve, mingu hudha kenda nyangwani, ae, oh, mwana oh, mwana, ae, imi mwenye haya na ruhuma, imi penda tu penda tu, imi mwenye haya na ruhuma, nadhalili nadhalili, imi sikuweza kudhandama, imi kibali kibali, ae, imi huwa sasa limekoma, ni mwana mbera mwana mbera, ae, imi madila wenda pinao, imi mwana mbera mwana mbera, ae, imi madila wenda pinao, nenda bara nenda bara, kwenda kujenga nkao, imi shongwe hula shongwe hula, napumba unga wanao, napumba unga wanao, napumba unga wanao, ikibali shongwe hula, napumba unga wanao.
aha. Kwa hivyo wakati mlipokuwa mkipaza mchama, mlikuwa mkiimba hizo nyimbo.
Mchama tukiimba hizo
Je, pengine ni kwa sababu gani mlikuwa mkiimba nyimbo hizi?
kwa sababu wapangine wameweka jua mpweke yako huna hata nchu.
Aha.
Sasa ile nyimbo ile ndo kusaidia ile kupaza,
Oh, kwa hivyo hukuliwaza.
kulivaza ile nyimbo, kuva ulivaza mpaka ukamaliza kupaza.
Ah, aha. Na baada ya kupaza,
Utatukua sasa, uandoe jiwe lako liveke, umalize sasa utunge
mhm, mhm,
mtee mbali unga mbali, mtee mbali unga mbali, kisha ndo uandike ukune nazi, uandike sufuria upike ule mtee.
unga mbali. Ah.
Na kama sangine taka kufanya ule unga, taka kufanya nkache, uandike sufuria ukune nazi utie ndani, ufanye nkache, ufinikize waya
Na je, wakati wa kutunga kulikuwa na nyimbo ambazo ulikuwa mkiimba pengine?
na pale upepecha tu.
Pale hupepecha tu. Kwa hivyo wakati wa kuponda ndo
Kuponda nao pia watasoa tu
eh, na za kusoa pengine kuna nyimbo zake?
lakini
Hakuna.
hakuna wakupaza ndio utakuwa huimba nyimbo.
Kwa hivyo ni pale wakati wa kupaza tu ndo zile nyimbo. Haya. Pengine labda kuna mashairi mengine ya kupaza.
Kuna mashairi mengine ni hao hao
Sasa naomba utuonyeshe namna ya kusoa. Aha.
kuwasoa ule usoa na usoa ule usoa mpaka mumalize.
Aha.
Kisha kumaliza taweka kinu tanyika mchama wako, kisha sasa tauveka utapepecha utoe wisha ule mchama toke mbali, kisha tarudi tena tauchia tena tausoa tena mpaka uwe mweupe, kisha ndo utaanika sasa upeane.
Mm. Mm. Ulikuwa umeniambia kuna na nyimbo za kupemba wana. Tatuimbia kiasi? Ha.
Sasa huwa tumefunga kadio kule, huwa tumefunga kadio hiya.
Ha? Wa mwana?
Mwana pengine watumemfungia kajo hiya, ama pengine ntampakacha hii mpakacha hulia ule kijana takuwa hulia hapa kijana mpakacha nyama nyama kijana nyama tanena na tena nasikiza ao mwanangu ao ao mwanangu ao ao mwanangu
Aha. Ha. Aha.
Chumwa iman chumesimama nasukua kimani yaeo oe ao penda tu penda tu ao iza nifahamu usipende usipende kwa idhilali sitamu akenyeshaka kenyeshaka mimi akili ni haramu. Wampemba mwana
Na haya mashairi ya kupemba mwana huwa ya kupemba mwana pekee ama hutumika pia kwingine Popote?
popote tumika. Tumika popote hutumika, lakini sasa watu wa zamani walikuwa kazi yao ni hii wakitumbuiza, walikuwa hawana mshairi kama hii ya sasa, wenye kutumbuiza tu wana baba.
Umesema wanawake wa zamani walikuwa hawavai nguo.
Hawavai nguo, nguo wao ni hii. Ngoja nikuonyeshe. Funga kifundo, leso, kisha na huu hutia kwa hapa, naona sasa huu vikidha hapa hii wandachoka hapa na vikidha hapa, huu manake utiwa hapa, huu ndio ufunga hapa kifundo, naona ansuani wavo ni hii, watakwenda nao
Naam. Kwa hivyo nguo hizo wakati wa kusoa ilikuwa rahisi zote?
zote zote ni hivyo hiyo wakati wa kusoa, Kusoa, kupaza, kunyuka, wenyewe nguvu yao ni hapa tu.
Alafu kando na kazi ya kupaza, wanawake pengine walikuwa wakifanya kazi gani nyingine wa Kibajuni?
Kutapasa.
Kutapasa.
Kuwasua mia wakaketi wakatapasa, kushona.
Naam. Na je, wakati wa kutapasa pengine kulikuwa mashairi wakiimba wakati wakitapasa?
Na pangine huimba lakini wangine hawaimbi, lakini hutapasa. Utapasa kisha pachu chako toka maliza, kisha sasa ukachunda upongoe ukafanya ukawashona jambi.
Jambi. Oh.
Sasa ndio kazi zao walikuwa wakifanya.
Kazi zao. Kwa hivyo kuna kupaza, kutapasa, nyingine Kushona.
Kuna kushona. Manake ile jambi mpaka ukitapasa ukimaliza utalishona.
Kulishona.
Wenyewe watashona wakimaliza zile jambi lavo le ndio wanaenda dukani wakalipeka wakaliuza wakapata chakula wakala.
Naam.
Na zamani alikuwa si sana shai, zamani alikuwa wachu husoa ile nchama ule mtee ule vunga, ndo asubuhi wachu hufanya vui wakaandika na chuchu
Na chuchu.
wakava huchovea.
Okay.
Lakini achi chai walikuwa si sana.
Na je, hizi kofia za vito, je, Wabajuni walikuwa wakifanya?
Sana walikuwa wakifanya ndo kofia zao.
Ndo kofia zao.
Sasa hizi zinakuwa zingine lakini Wabajuni ndio sana walikuwa wakifanya kofia zile wakivaa.
Sawa.
Sasa hizi zimekuwa kofia ngine ngine, na kwa sasa wachu huvaa, lakini kofia sana ndechu ndile za dhito.
Za vito.
Tanshonea bwana wako atatamaliza tampa, nyingine naye nataka atashona. Na zamani alikuwa hakuna pesa kwa pesa kama sasa, lakini zamani alikuwa kuna muhimu wa mradi wa dhichu.
Naam.
Ile shilingi yako umepacha moja waweza kutia dhichu zako nyumbani tele.
Naam.
Na zamani alikuwa ndururu, peni zile zimetobolewa zile. Zamani ndio ilikuwa dhichu zao, dhihela.
Na wavuli walikuwa hawashoni kofia, wanawake ndio hushona.
Wanawake tu ndio washonao, wachu wavuli kazi yao kwenda kuvua, uvuvi.
Kazi yao huenda kuvua.